Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Michael Sarpong akikabidhiwa jezi nambari 19 iliyowahi kutumiwa na Heritier Makambo kwa mafanikio makubwa kuelekea siku ya wananchi, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa mpango mkubwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi Agosti 30 ilikuwa kucheza dhidi ya klabu kubwa kabisa ya Sevilla FC ambao ni mabingwa wa kombe la Europa League. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli amesema kuwa walikuwa wanahitaji kucheza na Sevilla siku ya kilele kwa kuwa wana ushirikiano nao mkubwa, ila mipango haikwenda sawa. Timu yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni chaguo letu kucheza nao ilikuwa ni Sevilla kwa kuwa tupo nao kwenye ushirikiano, lakini mambo yamekuwa magumu kwa kuwa janga la virusi vya corona limevuruga mambo mengi na imekuwa ngumu kwa sasa kupata timu ambazo zinaweza kuwa huru kwenye kusafiri. Tuna uwezo kwa kuwa Yanga ni timu kubwa na inafanya mambo makubwa. Tunaongoza kwa kuwa na mataji mengi, hivyo hatuna cha kuhofia. Kwa kuwa tumeshindwa kuipata Sevilla, bado tunaendelea kufanya mawasiliano na timu nyingine ili tuweze kucheza mchezo mzuri wa kimataifa kwenye uwanja wa Mkapa. Tutaitangaza timu ambayo tutacheza nayo hivi karibuni, ila kwa sasa tumetuma maombi kwa Rayon Sports ya Rwanda, nayo ni timu kubwa. Mipango ikikamilika, kila kitu kitatangazwa, alisema Bumbuli na kuongeza kuwa mambo yakikaa sawa watacheza na Sevilla msimu ujao. Yanga itashuka katika uwanja wa taifa wa Mkapa Agosti 30 ikiwa ni msimu wa pili kuanzishwa siku ya wananchi ambayo itatumika kuwatambulisha wachezaji wapya wa Yanga waliosajiliwa na jezi mpya zitakazotumika msimu ujao. Kauli mbiu yao ya msimu huu ni wape salamu kidijitali.